FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Kwa mara tena, mjambo mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24, natumai unakuwa mzima wa afya pale ulipo. Karibu katika dira zetu Agosti 14, 2025. Tunakutangazia toka DRC, mashariki mwake South Kivu. Natasha Mingo Andrea kwa mara tena ni msomaji wa siku. Tuangazie habari hizi na habari za kijamii. Wafanyakazi wa kijamii katika jiji la Bukavu wanasikitishwa na ongezeko la visa vya watoto kuzama majini na kutoa wito kwa wazazi kuwa uangalifu na kusimamia inavyofaa watoto wakati huu wa likizo. Wito huo umetolewa Alhamisi 14 Agosti 2025 katika mahojiano na mwanaripota wa Kivu Leo 24. Kulingana na David Chikoro, kisa cha hivi punde zaidi kimetokea Jumatano Agosti 12, 2025 katika mto Ruzizi, tukiwa huko Panzi, manispaa ya Ibanda, ambapo mvulana wa takribani miaka 20 alikufa kwa kuzama. Ilikuwa ni fursa kwake kutoa wito kwa mamlaka kuwazuia watoto kutembelea mto Ruzizi na ziwa Kivu ili kuzuia hali mbaya zaidi, alisema.
Kumeonekana kisa cha kuzama ndani ya maji. Tunakuwa kwenye mto Ruzizi huko Panzi ambako kijana mmoja alikuya angaliwa na memba wa jamaa. Kwa bahati mbaya mwenzake alimwambia twende nikufunze kukoga. Walifika kwenye mto Ruzizi na kijana amezama ndani ya maji. Kijana yule anakuwa na zaidi ya miaka 20 na sasa inakuwa kisa cha sita ambacho kinaripotiwa kwa mwezi huu kwa hii mwezi ambao tunamo mwezi wa saba hadi leo mwezi ya nane. Tunaomba kwa wazazi kulinda watoto vizuri nyumbani na kutoa ruhusu kwenda kuchezea kwenye mto Ruzizi wala kwenye ziwa Kivu. Tunalomba pia viongozi wakamate majukumu ya kukataza mtu yeyote yule aende kusema ya kwamba ataenda chezea kwenye mto Ruzizi, sababu tunaona wamama wanaenda kwenye mto Ruzizi wako wanafua, wengine wanabeba watoto waende washote maji kwenye mto Ruzizi, na ile yote inakuwa hatari, inakuwa hatari.
Habari za kibinadamu. Takribani watu 2500 walipokea matibabu kati ya Mei na Julai 2025 katika eneo la Kalehe kutokana na uingiliaji kati wa madaktari wasio na mipaka. Habari hii imetolewa kwetu katika ripoti iliyoshauriwa na Redio Okapi Jumatano Agosti 13. Kulingana na chanzo chetu, msaada huu ulifanyika katika muktadha wa shida ya usalama. Takribani vituo 15 vya afya vilifunga milango yake, vingine 10 viliharibiwa na takribani 15 viliporwa. Ripoti hiyo inabainisha kuwa katika muktadha uliowekwa alama ya mfumo wa afya unaokaribia kuporomoka, MSF ilitoa michango ya vifaa vya matibabu kati ya Mei na Julai 2025. Haya yamesaidia kusaidia vifaa vya ndani na kukabiliana na mahitaji ya dharura ya jamii. MSF inatoa wito wa msaada wa matibabu kwa hospitali kuu za Katana na Kalehe pamoja na vituo vya afya vya Katana, Nuru, Mabingu, Lushebere pamoja na Luzira. Muriel Boursier, mkuu wa programu za MSF hapa Bukavu, alichukua fursa hiyo kusema kwamba vituo kadhaa vya afya kwa sasa havina vifaa vya kutosha. Kwa ufupi, MSF inatoa wito kwa kupita kwa usalama kwa misaada ya kibinadamu na usambazaji wa mara kwa mara wa dawa na chakula kwa matibabu kuhakikishwa na Wizara ya Afya na washirika wake. Habari za kijamii. Wakazi wa Kivu Kusini wanahimizwa kuwa waangalifu ili kuzuia kuzuka upya kwa mikasa ya moto wakati huu wa kiangazi. Wito huu umetolewa na Bunge la Wananchi kwa ajili ya Demokrasia na Utawala Bora, Baraza la Raia, wakati wa mahojiano nasi Agosti 14, 2025. Katika maelezo yake, Amani Luamba Shandrake, kiongozi wa kitaifa wa shirika hili, ameripoti kwamba ufufuo huu unazingatiwa katika miji ya Bukavu, Uvira, Baraka na Kamituga.
Anaamini kuwa moto huu unasababishwa na mitambo duni ya umeme na paneli za jua, mizigo mingi kutoka kwa vifaa vya nyumbani na ukosefu wa udhibiti wa mawakala wa kampuni ya kitaifa ya umeme SNEL. Ili kupunguza ongezeko la mikasa ya moto katika kipindi hiki cha kiangazi ya makipwa, Bunge la Wananchi la Demokrasia na Utawala Bora, Baraza la Raia, linatoa wito kwa wananchi kuwa waangalifu na kutoweka bidhaa zinazoweza kuwaka majumbani mwao. Wakili Amani Luamba Shandrake alisema. Kwa kukumbusha, ujumbe huu unatolewa kando ya kampeni ya uhamasishaji wa vyombo vya hatari iliyoandaliwa na Bunge la Wananchi kwa ajili ya Demokrasia na Utawala Bora, Baraza la Raia, katika jimbo la Kivu Kusini. Habari za kijamii. Jumuiya ya kiraia ya Mosala inaomba usaidizi wa waathiriwa wa mkasa wa moto wa Funu wanaishi katika hali ngumu ya kibinadamu. Kiongozi wa shirika hili la kiraia alieleza hayo katika mahojiano nasi Agosti 14, 2025. Hii ni fursa kwake Magela Maisha kutoa wito kwa mamlaka na mashirika ya kibinadamu kutoa msaada wa dharura. Mfanyakazi huyu wa kijamii anaonyesha kuwa mikasa ya moto iliyotokea huko ilisababisha nyumba 146 kuteketea, 34 zilibomolewa ili kuzuia moto usisambae. Watu hawa wanaishi katika hali ngumu tangu walipopatwa na shida hiyo iliyogharimu maisha ya watu watatu. Pia wanatoa wito kwa mamlaka kuweza kuwaadhibu wale ambao walikuwa waanzilishi wa jambo hili. Magela Maisha alisema.
Wahanga wa moto wa Funu hali yao iko mbaya. Tunaanza kuonesha kama kwa hiyo moto iliyojitokeza wiki iliyopita kulikuwa karibu nyumba 36 iliyolunguliwa na karibu 30 iliyobomolewa. Kuna watu karibu 200 300 wanalala pale, hawana moto, hawana manyumba, hawana maji, hawana kitu. Tunaenda tena kukumbusha kama kuna mtoto aliyekufa pale ile siku alikufia mnyumba, ni binti wa miaka 5 ama 6. Njo tunasema kama situation iko mubaya sana. Sasa watu hawana maji, ukifika pale unakuta hawana maji. Chukua ni maji kwanza robinet itoke hizi siku pa quartier Mosala. Hawana manyumba, watu wanalala nje, hawana vifaa, hawana chakula, hawana hata bidon ya kutilia mai. Na nilikuta pale watoto wenye walitoka hawana hata vazi, wamama hana vazi hata moya. Sai tunakifika pale unaweza, nilikudia pale siku tatu kuangalia situation, nilikuta watu wanaolala nje hawana hata bash. Hii mvula ya juzi kwanza ilinyesha ilikuwa matata, kuna watu walilala wakilobana na situation kwa mbaya. Tunaomba kabisa kuangalia hiyo situation.
Na nini mnaomba kwa wakuu viongozi pia na wale watu wa moyo mwema?
Wakuu viongozi tunaomba kwanza, ya kwanza tunaweza kuomba ni kuleta malipizi kwa wale wanaotokezewa na moto kwenye moto ilitokea. Hiyo ni ya mara tatu hapa moto imelunguza nyumba za mingi na inatokea tu munyumba moya na wakubwa wananyamaza. Mimi nawaza ifo kukamata kupana malipizi ili hiyo tena isitokee. Na ya pili tunaomba autorite wapiganishe maji rudie. Maji, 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 wapate maji, wafanye kazi yao. Kuna budget ya social ku commune. Kama wanaweza kufanya ka intervention kadogo itasoulager. Watu ni wa leta, watu ni wa commune, na commune inaweza kuangalia watoto wake wenye wanasufrir pale. Tunaomba kwa wengine watu ma ONG na wengine wafadhili waangalie vile pale watu, kuna watoto pale hawana hata maji, hawana buya, hawana kitu. Kuna watu pale wanalala nje, waangalie vile kuleta misaada ya kwanza, bashe zionekane, maji ionekane, hata vitu vya toilet. Tunaona wanawake pale, wanawake situation yao ni ya vulnerabilité, wanafanya mabenza abo aye. Sasa tunaona kama italeta ma infection na hata kolera inaweza kurudia. Waangalie kuile situation ilifika pale, wamama wanalala nje, wamama hawana hata nguo za ndani za kubadilisha. Tunaangalia kabisa wanawake washujaa waangalie vile ya kupiganisha ile wanawake waone vile wanaweza kupata msaada kwa hiyo situation kabisa. Tunaomba hiyo ma intervention ikue, watoto watarudia kwa masomo, watarudia aye. Wamama wengine walipoteza yote, watalala eko wenye hawana dra. Nilifika hata mimi peke kutosha madrape mambegeti kwangu nilibeba, lakini kufamie 200 nikipatia watu tatu itafanya nini? Haitafanya kitu.
Kabisa, tusiache watu vile, haiko mzuri uone ndugu yako anateseka na we uko na tujifunge, mwenye angekunywa pombe, mwenye fanya nini, mwenye angeuza kitu na maonje wengine na watu wengine, tusaidia wao watu, inaweza kuwa ya maana sana.
Umesema tena.
Habari za haki. Miaka 21 baadaye, jamii ya Wanyamulenge bado inadai haki na fidia kwa mauaji ya Gatumba yaliyotokea Agosti 2004. Ombi hili limetolewa wakati wa shughuli ya ukumbusho na heshima kwa waathiriwa iliyofanyika katika jiji la Bukavu Agosti 13, 2025 mnamo ukumbi wa Marie Claire katika manispa ya Ibanda. Imefika wakati wa haki itendeke, wahusika waadhibiwe kwa njia ya kupigiwa mfano na kuadhibiwa kumalizika. Jamii ya Wanyamulenge ilipaza sauti. Jamii inasikitishwa na ukweli kwamba miaka 21 baada ya mkasa huu hakuna kitu madhubuti ambacho kimefanyika kuwakumbuka waathiriwa na kuleta amani kwa walionusurika na familia zao. Mmoja wao aliyenusurika anadai wahusika wa mauaji ya Gatumba na mauaji yaliyoendelea ya kikabila kukamatwa na kufikishwa mahakama. Kwake hii lazima iweze kuhusisha kuanzishwa kwa mahakama maalum ya kuadhibu uhalifu unaofanyika nchini DRC. Kwa upande wake, mwanadisi Emil Biganiro Mutwari, kiongozi wa muungano wa Wanyamulenge Mutuality, anatoa wito kwa jamii zote za Kongo kuungana na kuishi pamoja kwa amani pamoja na serikali ya Kongo kukomesha mashambulizi yanayolenga Wanyamulenge. Yote haya kuruhusu wakimbizi kurudi nyumbani. Kwa msingi, gavana wa Kivu Kusini chini ya bendera ya AFC M23 amejitolea kuendeleza kuishi pamoja kwa kuzingatia amani na kuishi kwa umoja na mshikamano. Patrick Busubangwi anatoa wito kwa kila mtu kupiga marufuku matamshi ya chuki, ubaguzi na kulipiza kisasi kati ya jumuiya. Kama ukumbusho, shambulio hili lililohusishwa na vuguvugu la waasi wa Kihutu Nationality Liberation Force FNL lilisababisha vifo vya watu 166 wakiwemo Watusi wa Kongo walikuwa wamekimbia katika kambi ya Gatumba nchini Burundi. Wote walikuwa Watusi wa DRC kutoka jimbo la Kivu Kusini nchini Kongo, ambapo walikuwa wamekimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe. Habari za barabara. Madereva wa magari na pikipiki wanahimizwa kuzingatia kanuni za barabarani. Hii ni kuzuia ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara katika jiji la Bukavu katika miezi ya hivi majuzi. Wito huu umetolewa na David Chikuru ambaye ni mfanyakazi wa kijamii katika mahojiano nasi Agosti 14, 2025. Kulingana na mfanyakazi huyu wa kijamii, tukio hili la hivi majuzi limejitokeza huko Brasserie ambapo mtu mmoja alipoteza maisha na wengine huko upande wa Limangaa na kwenye barabara taifa nambari 2 ambapo watu kadhaa waliripotiwa kujeruhiwa na kupelekwa kwenye vituo vya matibabu kwa ajili ya huduma zilizo sahihi. Kufikia hili, David Chikuru anatoa wito kwa madereva kufanya ukaguzi wa kiufundi mara kwa mara kwenye magari yao ili kuokoa maisha, alisema.
Za barabarani zinakuwa nyingi siku hizi, ukiona hapa mjini Bukavu, hata kwenye barabara mbalimbali kutoka Kuplas kwenda ngambo za Kavumu hadi kuelekea Kale kwenda Bunyakiri, njia ya Walungu, pia njia ya kwenda kutoka kwenda huku kwenda Fizi, kunaonekana misiba za barabarani. Na nini nakuwa chanjo ni kutoheshimu kanuni ambazo zinahusu madereva, yani code de la route. Wengi wanatumia pombe kwenye wakati wakitembeza, wengi wanazungumza kwenye simu ya mkononi, na wakati wanakuwa distrait, accident zinafanyika. Wengine gari zao hazipite kwenye ufundi, ile tunaita mapane technique, na ile njo inakuwa chanjo za misiba za Bukavu. Na pia ingine ni barabara kuharibika. Ile barabara kuharibika, kunakuwa mashimo kwenye barabara, nako inakuwa chanjo za ile misiba za barabarani. Leo tuko tunaona, ukiangalia ni misiba mbalimbali zinakuwa kwenye barabara zaidi. Ukiangalia njia toka Kuplas kwenda huko ngambo za Panzi, nako misiba inaonekana. Tunaomba madereva kuheshimu kanuni ambazo tunaita code de la route kusudi waepushe wateja wao na zile mamisiba, kusudi watu waweze kusafiri na amani.
Afya.
Idadi ya watu wa Bukavu inahimizwa kusimamia vyema taka ama uchafu ili kuepuka magonjwa yanayosababishwa na mikono michafu. Wito huu umetolewa na wahuduma wa afya katika mahojiano nasi Agosti 14, 2025 kujibu kuachwa kwa taka katika maeneo kadhaa ya jiji la Bukavu. Kulingana na mhudumu huyu wa afya, taka ama uchafu zinazotelekezwa kuweka wakaazi kwenye magonjwa kadhaa yanayosababishwa na mikono michafu kama vile kipindupindu, homa ya matumbo na mengine mengi. Wakikabiliwa na hali hii, wanatoa wito kwa mamlaka kufanya kampeni ya uhamasishaji na kuunda mifumo ya kuhifadhi taka. Hii ni kuzuia uhifadhi usiodhibitiwa katika njia kadhaa za jiji la Bukavu na kulinda idadi ya watu kutokana na magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na usimamizi mbaya wa taka. Tuweze kutamatisha dira hizi na habari za soka. Leopard walipoteza kwa Cape Verde 66 dhidi ya 75. Timu ya mpira wa vikapu ya DRC Leopard ilianza mashindano ya Afrobasket Angola 2025 jijini Nairobi Jumatano hii Agosti 13 kwa matokeo yasiyoridhisha. Paka wa Kongo walitawaliwa katika robo ya kwanza, ya tatu na ya mwisho. Wakati wa mapumziko, matokeo yalikuwa 34 dhidi ya 25 kwa upande wa Leopard. Ili kufuzu, vijana wa Michel Pere lazima waiweke haraka mechi hii nyuma na kuzingatia mechi inayofuata. Mechi inayofuata ya Leopard imeratibiwa Ijumaa Agosti 15, 2025 dhidi ya Rwanda majira ya saa 10 za jioni muda wa Bukavu. Ratiba zetu tunatamatishia hapo, mpenzi mtazamaji wa Kivu 24. Asante kuwa nasi mwanzo hadi tamati. Hatuna budi kukutakia laheri, kwaherini.
FiziNews24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.